Kwa majina naitwa Idrissa Mbazumutima, ni mfanyabiashara lakini pia mwekezaji. Biashara zangu huwa nazituma nje ya nchi, China pamoja na Uturuki. Changamoto ambayo tunapata sasa ni unakuta umeagiza kontena zako zikifika pale ili uzipate inachukua muda mrefu. Sasa kwa sababu sisi hatuishi Tanzania, tunakuwa tumepiga mahesabu yetu, chakula, hoteli, vitu kama hivyo, inatokea sasa inatugharimu, tunatumia pesa nyingi sana. Mzigo wako unaweza kufika umeutumana, lakini ili ukufikie vizuri vizuri mikononi mwako siku kama 8, 15, 20, na siku zote hizo unaishi Tanzania, unakula nini, unalala wapi? So hizi gharama ambazo tunazitumia ni nyingi mno. So naweza nikasema hizo ni changamoto, baadhi ya changamoto kubwa ambazo tunakabiliana nazo kutokana na hilo bandari ya Tanzania ambayo tunaagiza mizigo inafikia pale. Serikali ingefanya tu mfumo wa kupanua ili nchi ya Tanzania iendelee zaidi. Wao kama wao, serikali ifikirie hili jambo kwamba wanapaswa kuongeza bandari, yani liwe kubwa. Uwekezaji uko vizuri kwa wafanyabiashara wakubwa, wanaelewa ni faida kubwa sana, lakini kwa wafanyakazi wadogo, wafanyabiashara wadogo kumradhi, wao wanaona kwamba si sahihi, lakini ni sahihi kwa sababu wawekezaji wenyewe tunajua ni nini, kwa sababu hii hali ya kuagiza mzigo halafu unakuja kuchukua baada ya siku 15 20, na wakati kuna uwezekano wa kuchukua siku ile ile ikiwa bandari ni kubwa, ni vizuri sana. Hiyo DP World ya huko Dubai imeshafanya kazi na kampuni nyingi sana, wapo hata Uingereza. So sidhani kama kuna kosa lolote lile ili Watanzania waelewe ya kwamba kitu ambacho rais wao Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anahitaji kwanza kuingia mkataba na wafanyabiashara na hiyo DP World, sidhani kama kuna ubaya wote, kwa sababu ni kwa lengo la kuimarisha biashara na kukuza zaidi bandari yao.
MamaYukoKazini.